Na mtazamaji wa Lumen TV, kati ya zile dabi Afrika tatu zinazobamba, basi Simba na Yanga huwezi ukaitoa. Tarehe 3 mwezi wa 7 ni siku ambayo Simba na Yanga wanacheza. Sasa tunataka kujua mashabiki wa Simba na Yanga wao wanazungumziaje hii dabi ya tarehe 3, wamejipanga vipi na wanatabiri nini juu ya hizo Simba na Yanga. Jina lako nani?
Naitwa Abdalla Mgamba.
Abdalla Mgamba. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni Msimbazi.
Wewe Msimbazi. Sawa, sasa naona hapa Msimbazi mpo wengi sana. Hao watu wa Yanga wawili watatu si mnawamaliza kabisa.
Hawa hawana jipya. Kikubwa walikimbia, sasa hivi hawakimbii tena. Wakimbie tena, wakimbie tarehe 3, wakimbie na tarehe 25.
Na je, mkifungwa itakuwaje?
Hawezi kutufunga.
Hawezi.
Ile timu ni mbovu, timu yetu ni bora mbaya mno.
Uhakika gani mnao? Vipi kuhusiana na skendo ya manyaunyau?
Hamna nyau.
Hamna nyau.
Nyau ni za watu tu.
Ni za watu tu. Ila zinakuja uwanjani siku mnacheza.
Zikija uwanjani zije na zenyewe zifurahie.
Umejipanga vipi tarehe 3 kushabikia timu yako ya Yanga na unatabiri nini?
Nimejipanga vizuri. Yaani Simba sehemu mnyama yupo. Mnyama akiingia sehemu wananchi wapo, lazima uwawe. Kwa hiyo Simba ajiandae vizuri maana tutamuua. Asikimbie kama ile mwanzoni ile siku alivyokujaga tarehe 8 akakimbia. Anasema Yanga ndo amekimbia, yeye ndo akakimbia. Ilikuwa saa 11 yeye kaja saa 1, yeye ndo alitukimbia, ni muoga.
Kwa hiyo aliogopa.
Aliogopa Simba.
Si ndio?
Ndio.
Yeye kwa mujibu wake ni kwamba sehemu yoyote ambapo mnyama akiingia, ambapo kuna binadamu, basi yule binadamu mnyama atamuua. Haya, sawa. Sisi tunaendelea kuzungumza na watu wengine. Wewe ni Simba?
Mimi ni Simba.
Wewe ni Simba damdam.
Ya.
Mbona ulisema Yanga?
Yeah. Hapana, yani ni kosa kubwa sana. Alikuwa ni mwingine.
Kwa nini?
Simba ndo timu ya kimataifa hiyo.
Ya kimataifa.
Ya.
Umejipanga vipi?
Na wasiwasi kama Yanga watakuja uwanjani kwa sababu vita ni kali.
Si nasikia mlikimbia ile ya kwanza.
Haiwezi kutokea, unajua Simba ni timu kubwa, unajua. Ukizungumzia Simba unazungumzia taifa jingine hilo. Kwa hiyo ushindi huko lazima yani.
Ushindi lazima. Sawa sawa. Mambo?
Mambo.
Jina lako nani?
Oswald.
Nani?
Oswald.
Oswald nani?
Joseph.
Wewe unashabikia nini? Timu gani?
Simba.
Simba. Yaani hapa wote ni Simba.
Uhakika.
Hamna Yanga.
Wapo lakini wakusuasua.
Wakusuasua.
Kama huyo hapa mzee anataka kukimbia hivi. Anataka kukimbia.
Wewe tarehe 3 mmejipanga vipi?
Uhakika yani.
Uhakika.
3.
Hulu.
Yaani jezi namba 3 BM3 anamaliza. Na ni tarehe 3 hiyo hiyo.
Anamaliza. Tarehe 3. Mtazamaji, mtanange ni mkali kweli kweli hapa mtaani ambapo mashabiki wa Simba na Yanga wanachuana kabla ya mechi yenyewe ya tarehe 3. Hapa naambiwa muuza matunda huyu ni mzee wa Yanga. Je, ni kweli?
Yaani mimi ni Yanga damu damu yani.
Damdam. Jina lako nani?
Mimi naitwa Tadei Michael Mushi.
Tadei Michael Mushi.
Mzee wa kuongeza afya za watu hapo Moshono stand.
Naona kama hapa Moshono nzima ni Simba, wewe unajitetea vipi?
Yaani mimi ninavyosema Simba ni wapangaji, kodi yao kisha wataondoka.
Simba ni wanakwambia hata matunda wanayouza ni Simba yani. Haya hapo.
Hamna, ukigeuza tikiti unakuja kukuta ni Yanga, lakini ndani ndio Simba.
Kwa hiyo una Simba na Yanga.
Ndio maana yake yani.
Kwa hiyo unatabiri nini juu ya tarehe 3?
Yaani tarehe 3 ni kwamba Simba lazima tuwachape yani.
Lazima.
Ile dakika kipindi cha kwanza tu tunapiga 3 yani.
Kila mmoja anasema anapiga 3. Sawa sawa, mambo vipi?
Mambo poa.
Jina lako nani?
Naitwa Alex Kibuyo.
Alex, wewe unacheka sana. Timu gani?
Ya mimi ni Simba.
Wewe ni Simba.
Kawaida.
Umejipanga vipi?
Freshi.
Fulu.
Kabisa.
Na ngapi mtotoka?
Tafunga Yanga mabao 3-0.
Kama ukibeti una uhakika wa kutoa?
Kabisa.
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 Kwa hiyo unaweza kaenda kubeti.
Yaani kwa fresh yani.
Mashabiki wa timu zote za mpira wanakuwa ni wanaume wengi, lakini wanawake pia wapo wachache. Na hapa nimekutana na wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli zao za ujasiriamali, lakini sasa wanataka kuzungumzia dabi ya Simba na Yanga tarehe 3. Habari yako mama?
Salama.
Ni njema kabisa.
Njema kabisa.
Naona unaendelea kazi.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa Yanga?
Wa Yanga. Ndio.
Damu damu kabisa.
Kabisa.
Unatabiri nini mechi ya tarehe 3?
Ushindi mkubwa.
Kabisa.
Kabisa.
Ushindi wa goli ngapi?
Ikiwezekana yote.
Yote.
Naitwa Nixon Semwenda.
Nixon, wewe ni Yanga?
Dam dam.
Au ulikuwa unaogopa kusogelea maeneo yale kwa sababu Simba wengi?
Hamna, Simba hawezi kitu.
Hawezi kitu.
Hawezi.
Mbona hujasogea pale?
Kuna kazi zangu zingine.
Una kazi zako zingine. Umejipanga vipi na mtanange wa tarehe 3?
Tunawapiga tarehe 3, tarehe 25 kote yani. Goli mbili.
Goli mbili?
Tarehe Mbili tu.
Sio tatu. Mbili tu zinawatosha.
Mbili tu.
Kwa mmejipanga yani.
Vizuri tu.
Na nyie mnatumia nini?
Wataelewa tu. Hiyo ni siri ya jeshi, wataelewa.
Na mtazamaji, hapa nyuma naona kuna watu wanajipanga vilivyo, yani ni washabiki wa Simba na Yanga. Wao wameanza kucheza mpira wa kitenesi kwanza ili kujipanga vizuri kwa ajili ya kushabikia timu ya Simba na Yanga. Ngoja niwasogelee alafu nijue wao wamejipanga vipi, yani dabi ya Simba na Yanga. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, jina lako nani?
Naitwa Alfani.
Naona mnamzuka sana.
Sana sana.
Mnajipanga na Simba na Yanga.
Sisi tushajipanga kuanzia walivyojipanga.
Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi mnyama.
Wewe mnyama.
Ndio.
Kwa hiyo unatabiri nini tarehe 3?
Kawaida Yanga tu lazima tuwale.
Lazima muwale.
Lazima tuwale.
Okay, mambo?
Poa, vipi sister?
Fresh, jina lako nani?
Mimi naitwa Haruna.
Haruna, wewe timu gani?
Mimi na Simba mimi.
Wewe ni Simba.
Yeah.
Mnamzuka sana.
Namzuka sana.
Tarehe 3 vipi?
Hakika ni kumuua mnyama, kumuua Yanga Africa.
Unataka kumuua mnyama tena?
Siwezi nikamuua mnyama, mimi namuua Yanga ni.
Pole.
Eh, wase.
Sawa, mambo?
Poa sister.
Naona wewe ndo kocha.
Mimi ndo kocha wao.
Naona unacheza ile mpira kujipanga.
Tunajipanga maana nimemshikilia kwangu hapa sasa hivi.
Ni nani huyo?
Yanga.
Yanga.
Wa kwetu.
Wewe ni Yanga. Kwa hiyo unajipanga vipi tarehe 3?
Mimi ni Simba, mimi sio Yanga. Mimi sio mzee.
Wewe mbona umesema Yanga?
Mimi nimesema nimemshikilia kwangu Yanga hapa.
Umemshikilia.
Asichomoke.
Asichomoke.
Si ndio?
Tarehe 3 inakuwaje?
Wa kwetu huyo.
Wa kwenu. Mnamfanyaje?
Tunampiga tu 4 bila, maana ni mbaya mbaya.
Mbaya mbaya. Majina yako nani?
Naitwa Makame Junior.
Wewe ni mshabiki wa wapi?
Mimi shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African.
Young African.
Young
Yes, nimekutana na mwingine wa Young African.
Ndio mimi sasa Young.
Unajipanga vipi na mtanange wa tarehe 3 kama mashabiki?
Yaani kama kawaida, yani lazima tatu inalala tu.
Tatu inalala.
Tatu inawatosha.
Kabisa.
Kabisa kuna Yani tatu inalala kutokana na kikosi yetu ambayo tunayo.
hakika gani?
Sasa hivi Yanga imekamilika. Pira biriani itaonekana pale Jangwani siku hiyo.
Si ndio? Biriani.
Biriani.
Tunazungumzia biriani, asio? Basi sawa, mambo.
Vibaridi mama.
Fresh.
Fulu la mama.
Fulu.
Oji sana.
Wewe timu gani?
Mimi hapa mimi ni Simba.
Wewe ni Simba.
Si ndio?
Wewe umejipanga vipi juu ya mechi ya tarehe 3?
Juu ya mechi ya tarehe 3.
Kesho kutwa.
Na mimi naona watafunga tu, yani mambo mbaya.
Yaani mtafunga tu.
Si ndio?
Fulu.
Fulu la mama.
Kabisa.
Nakubali.
Mambo.
Poa.
Jina lako?
Naitwa RJ.
Wewe unashabikia timu gani?
Mnyama.
Mnyama. Mnajipanga vipi tarehe 3?
Tarehe 3 tu wataelewa.
Wataelewa. Wataelewaje sasa tunataka kujua.
BM.
BM. Kabisa. Sawa, mshabiki wa Yanga yuko wapi? Mambo.
Poa poa.
Jina lako nani?
Naitwa Tony.
Mbona kama unatia huruma?
Sitii huruma.
Unajipanga vipi tarehe 3?
Tarehe 3. Yaani naamini tunachukua ushindi.
Ushindi? Kabisa.
Kabisa.
Mnatoka na ngapi?
Hapo lazima tuwafunge kama 6 hivi.
6. Yaani huyu ndio kwanza amekutana naye akwambia Simba wajipange na goli 6.
Simba hawajui tumejipanga vipi, wanajiamini wao tu. Kwa hiyo ikifika tarehe 3 hapo nafikiri watapata ufumbuzi vipi.
Jina lako nani?
Amina.
Amina, wewe ni timu gani?
Yanga.
Yanga. Unatabiri nini juu ya Simba na Yanga tarehe 3?
Ushindi mkubwa juu ya Yanga.
Ushindi mkubwa juu ya Yanga.
Ndio.
Goli ngapi?
Goli 3.
Una uhakika gani?
Naamini watafunga.
Naamini hivyo.
Kabisa. Ndio.
Mambo?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Ben.
Ben, wewe timu gani?
Mimi ni Simba.
Simba, mmejipanga vipi?
Kiukweli Simba lazima tushinde.
Mna uhakika gani?
Unajua usifananishe kifo na usingizi eh? Simba ni wa kimataifa.
Jina lako nani?
Anodi.
Wewe ni Simba Yanga?
Simba.
Wewe ni Simba. Na wewe unatabiri nini juu ya Simba?
Ushindi tu.
Ushindi Goli ngapi?
kabisa. 110,000.
Hata 10. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh, jina lako nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, wewe ni timu gani?
Mi Yanga.
Wewe ni Yanga.
Ya.
Unahudumia watu wa Simba?
Hamna, hii ni biashara.
Hii ni biashara.
Ya.
Unatabiri nini juu ya Simba na Yanga dabi ya tarehe 3?
Mchezo ni mgumu, huwezi tabiri, ila dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 zitaongea.
Yeah.
Onyeshwa hiyo t-shirt umevaa ni ya rangi ya Simba.
Nipo kazini.
Uko kazini.
Nipo kazini.
Fanya mpango tafutie ya rangi yako.
Ipo.
Ipo.
Hapa nipo kazini, kama ni siku ya kushabikia timu lazima nivae t-shirt yangu.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi kabisa, naona umevaa Simba. Unatabiri nini tarehe 3?
Ah, nalaza Yanga chini.
Unalaza Yanga chini.
Kwa goli 5.
Kwa goli 5.
Ndio.
Naona umeshaanza kuvaa jezi mapema.
Ndio, ili umjue kabisa.
Jina lako nani?
Pendaeli.
Pendaeli.
Yeah, man.
Wewe ni Yanga Simba?
Yanga.
Yanga.
Ya.
Umejipanga vipi?
Ah, tarehe 3 basi tunapiga mtu 2-2 yani.
2-2.
2-2.
Sio 3 kwa sababu ni tarehe 3.
Hapana, tunapiga tu 2 yani tuwasamee yani.
Unawezaje kusurvive eneo ambalo Simba wako wengi sana?
Na hapa mimi niko mwenyewe ila mimi mbishi kinyama yani.
Wewe ni mbishi.
Sana mama.
Wewe unawabishia.
Nabisha mpaka dakika ya mwisho.
Kwa hiyo mmejipanga Yanga.
Kinyama yani.
Tutarajie nini sisi watazamaji wengine?
Ah, yani hapo pasi moja kutoka kwa Feltoto mpaka kwa Kisinda. Ikitoka kwa Saido, mchezo umeisha.
Okay, kila sehemu unapoenda unakutana na mashabiki wa Simba na Yanga. Sio wote watakuwa Simba, lazima kuna Yanga na wengine watakuwa Simba, au sio? Mambo vipi?
Safi dada yangu.
Jina lako nani?
Naitwa Hasani Asumani.
Hasani Asumani. Wewe ni Simba Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga.
Wewe ni Yanga. Sasa Yanga mmejipanga vipi? Tarehe 3 kuna dabi ya Simba na Yanga.
Tumejipanga vizuri, mwaka hawatoki.
Na uhakika gani?
Tuna hakika 100%.
Nani ambaye unaweza kumtabiria kuwa atafunga magoli mengi?
Kisinda.
Jina lako nani?
Chagire au Joji.
Shagiri au Joji. Si ndio?
Yeah.
Basi wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba.
Yeah.
Simba dam dam.
Dam dam.
Umejipanga vipi tarehe 3?
Yaani tunampiga hizo 3 bila.
3-0.
Bila.
Jina lako nani?
Ibrahim.
Umejipanga vipi?
Wale tunawapiga wale walaini sana. Bora hata Azam. Azam alikazakaza tukampiga kiakili. Hawa tunawapiga kiuhakika. Tena tunawapiga. Tunawapiga mingi mpaka wakome kabisa.
Jina lako nani?
Naitwa Daudi.
Daudi nani?
Lotisela.
Unajipanga vipi na dabi ya Simba na Yanga ya tarehe 3?
Yaani ni shida, tumejipanga kinyama. Yaani ni kwamba ni 3-0.
3-0.
3-0. Tuna uhakika huo.
Basi sawa, na dereva hapa nataka kuongea. Mambo?
Poa mdada, mzika.
Fresh, jina lako nani?
Naitwa Salimu.
Salimu wa timu gani?
Mi Simba.
Wewe ni Simba? Sio Yanga?
Ah, mi sio Yanga, mi sio Topolo mimi.
Umejipanga vipi?
Yaani hiyo Jumamosi hatarudia huyo Yanga, labda asije.
Umejipanga?
Tumejipanga naye vizuri sana, labda asije akimbie.
Fulu.
Mama.
Kabisa.
Kabisa.
Haya, na goli ngapi unatabiri?
Ah, wewe tunampigia 3 huyo.
Mimi kwa jina naitwa Eleuterio Albert.
Nani?
Eleuterio Albert aka Rasta.
Aka Rasta. Rasta, nasikia wewe ni Yanga.
Yanga damu.
Dam dam.
Dam dam.
Umejipanga vipi?
Sisi tunamgaragaza Simba kawaida.
Unamgaragaza, mbona kama wanajitamba sana?
Hapana, wao wanajua wenyewe.
Wanajua
rekodi yenyewe inaonyesha tumeshamvuruga mara nyingi.
Mmeshamvuruga mara nyingi.
Hey.
Una uhakika gani? Yaani maombi gani umeyaweka au utafunga kuanzia leo?
Maombi ni performance ya timu inaonyesha.
Hao ndo mashabiki wa Simba na Yanga. Kama tunavyojua dabi tatu Afrika, dabi ya Simba na Yanga ipo katika zile tatu bora ya dabi zile zinazoeleweka Afrika. Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Mimi ni Angela Steven. Bye.